Hi guys, welcome to POPKUBWA, na hizi ndizo story ambazo zina trend in Tanzania and all over the world. Sasa starting with King Kiba. I'm not a god. King Kiba kama wengi wanavyopenda kumuita, amewataka mashabiki wake wasimfananishe na Mungu, kwani yeye hawezi kuwa hivyo na wala imani yake hairuhusu kwa binadamu kujifananisha na Mungu. Na nukuu, naomba msiniite hivyo, siwezi kuwa hivyo wala siwezi kukubali, imani yetu haturuhusu kujiita au kuitwa na mtu yoyote yule jina la Muumba, ameandika Ali Kiba kwenye official Instagram account yake. Mama Dangote apewa kichambo exclusive na hapa patamu. Mama wa msanii wa muziki wa hapa Bongo Flava Diamond Platnumz Bi Sandra Michael amepewa ya moyoni baada ya kutupia picha za wajukuu wake Tiffah na Nillan na kuandika maneno ya kejeli ambayo yalionekana na kijembe kwa Hamisa. Na nukuu, wajukuu wenye asili ya mbuga ya Tandale, mbuga iliyokuwa haina kiingilio lakini leo imekuwa kimbilio, ameandika Mama Dangote. Mmoja kati ya watu walio comment walimjibu hivi, na nukuu sasa, siku moja maneno yako yatakuja kuwa fimbo kwako. Sijawahi kucomment kwako ila you are too much mom. Hebu badilika. Najua mama watoto kakosea kuingilia mapenzi ya watu, lakini sio vizuri unavyofanya kwa mtoto ambaye hana hatia. Jana ilikuwa kwa Chibu kukataliwa, lakini Mungu akaleta neema. Huwezi jua kwa Abdul Mungu ataleta nini. Leo uko hivi, hujui kesho yake. Okay fine. Q-Boy asema kwamba Wakenya wanamuelewa. Msanii na mbunifu wa mavazi Q-Boy, ambaye kwa miaka kadhaa amewahi kufanya kazi na wasanii wakubwa kama Diamond Platnumz na memba wengine wa lebo ya WCB, ameongea na BAABKUBWA juu ya sababu ya yeye kuonekana kwenye video za wasanii wa Kenya ikiwemo ya rapper Khaligraph Jones.
Mimi nafikiri karakta yangu wanaielewa. Alafu pili, nilipokuwa kule Khaligraph aliomba mi tuweze kufanya naye kazi, na kwenye swala la fashion designer alivyokuwa anavaa pia kuna mchango wangu.
Pia Q-Boy amezungumzia sababu iliyomfanya amtumie mtu alofanana na Mr Blue kwenye video ya kolabo yake na Blue Kamoyo.
Moja ya Blue kutokutokea kwenye video yangu ni kwa sababu alikuwa kwenye tour, alafu na akasema atakuja Jumatatu. Mimi nilikuwa Jumamosi, nilimpigia simu Jumamosi akasema atarudi Jumatatu katika msafara wake wa tour aliokuwa anafanya. Ilibidi Jumapili mimi niende kulipia kila kitu chote, tukiwa na dhamira kwamba tutafanya video Jumanne. Jumapili usiku kama usiku wa saa 3 saa 4 akanipigia simu, bana, msafara hapa kama umegoma, hatuwezi kurudi Jumatatu, tutarudi Jumanne tena usiku. Ikaonekana kwamba niwe na plan B ya kufanya ili niweze kukamilisha, ila yeye akaniambia, da mwanangu, hili tatizo ni lipo nje ya uwezo wangu, hakuna jinsi nifanye. Sasa sijui utafanyaje au utaahirisha nikifika tuweze kufanya video. Kwangu mimi nikaona kwamba bajeti yangu niliyokuwa nayo yenyewe pekee ilikuwa ni ya kubabaisha. Sasa acha nifanye plan B.
Okay, now going to the sexy entrepreneur lady herself, Jokate. Tunaambiwa kwamba Jokate aushindwa mziki. Mwanamitindo maarufu hapa Bongo ambaye pia ni mwanamuziki aliyepo chini ya lebo ya Ali Kiba, Jokate Mwegelo, ametangaza kuachana rasmi na muziki, lakini kabla ya hapo atatoa wimbo wake wa mwisho kwa mashabiki wake. Jokate amesema kuwa kwa sasa anajipanga kuuachia wimbo mmoja wa mwisho na baada ya hapo ataachana na Bongo Flava bila kutoa sababu ya kwa nini anaachana na masuala ya muziki. Nafikiria kutoa wimbo mmoja na nukuu wa mwisho, halafu baada ya hapo nitakuwa nimestaafu kufanya muziki, sina sababu ya msingi ila ni maamuzi yangu tu, alisema Kidoti aka Jokate. Tukihamia kwa Baraka the Prince, anasema kwamba nikimwacha Naj na mharibia kichizi. Msanii kutoka Bongo Flava Baraka the Prince amesema anapoachana na mtu aliyekuwa naye katika mahusiano lazima amuharibu kivyovyote vile. Hivyo kwa wale wanaodai kuwa kaachana na mpenzi wake wa sasa Naj kuwa ni uongo, na kusema anapoachana na mpenzi lazima tujue, kwani yeye huwa hafanyi siri, na nukuu, mimi nikimwacha kila mtu atajua, kwa sababu kwanza nataka nikimwacha mtu awe adui yangu kabisa, kwa hiyo nitamharibia sana, kwani siachanagi kwa amani. Kwa hiyo kila mtu angejua. Ningetangaza kuwa sio demu wangu, kwa hiyo kama sina demu nasema tu, kwani nishaachana na wangapi? Alisema Baraka. Sawa Baraka, tumekuelewa. Okay guys, that's all we've got leo kwenye POPKUBWA. Continue to subscribe, to like and comment kwenye page yetu.